Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kwenye Qur'ani.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa mara ya tatu AQ with Youth iko mbele yenu kwa ajili ya kuwashajiisha na kuwahamasisha vijana wetu katika suala zima la biashara na pia kuwapatia dawa bila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza baada ya kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia rehma na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Sheikh Abdul Qadir kwa juhudi yake, na vile vile nina ujumbe tu, na kila siku tutakuwa na ujumbe yani, na ujumbe wa leo nataka kuambia ndugu zangu wote wale ambao ni viongozi katika jamii, ni mashekhe, ni wafanyabiashara, ni wanasiasa. Mara nyingi sisi huwa tunazungumzia kwamba vijana ndio uti wa mgongo wa jamii, na sote huangalia vijana manake kama wao ndio tegemeo la jamii zetu. Lakini mwisho wengi wetu hubaki katika masharia, yani projects za vijana, wafanye hivi wafanye hivi. Mimi naona kwamba tubadilisheni, nuhawilu al-afkar ila masharia, tubadilisheni zile fikra peke yake tuzilete katika masharia amali. Hawa vijana wetu ikiwa tutabaki tu kuwapa mawaidha peke yake, kuwaambia fanyeni hili msifanye hili, hii ni haram, hii ni halal, ibaki hivyo tu hivi, hakuna juhudi yoyote inayofanywa, basi kwa kweli hilo hataleta mabadiliko yoyote, halitoleta mabadiliko yoyote. Lakini vijana hawa yataka tu zile fikra zetu sasa tuzilete katika ardhul waqi', tuzilete katika maisha yao. Ikiwa moja wapo ni hili la kumfanya huyu kijana awe mashghul na awe mas'ul yeye kusimamia familia yake na kujiendea mbio. Hili twalikariri kila siku kwamba vijana wetu hatuwezi tu kuwaita waje wakae misikitini waswali, wakishakuswali hawana pa kwenda. Kijana yule yule akitoka msikitini atakwenda maskani, akienda maskani atapambana na marafiki, na marafiki wale kwa kuwa hawana la kufanya wataanza kuwa na mawazo tofauti, ndipo pale wataanza kuvuta bangi, ndipo pale wataanza kula marungi, na baada ya hapo sasa yanakuja na mengine sasa ya kutoka hata katika maadili na kwenda labda kuvamia watu. Lakini tukitaka kusuluhisha vijana wetu hawa, sio tu kuwapa mawaidha peke yake, bal kuwapa mtaji, kuwapa rasmal, kuwashughulisha. Sasa huyu kijana wetu ambaye tumsaidia leo, jina nani habibi? Ali. Huyu ana mke na mke wake ni mjamzito sasa. Ikiwa tutaweza kumsaidia, yeye mwenyewe yuauza samaki, pengine rasmali yake ni ndogo, tukimuongezea rasmal yeye ataweza kujitahidi. Huyu sasa hivi hawezi kwenda kama maskani. Huyu sasa hivi anajua mke wake ataka kuangaliwa, na baada ya muda kidogo atapata na mtoto. Na hivi ndivyo tunavyoweza tengeneza jamii, tukiweza kushirikiana sote sisi ambao ni wazungumzaji, maduati na mashekhe na wanasiasa na wenye pesa, wafanya biashara, kwa pamoja kulenga jamii yetu na vijana wetu kwa miradi kama hii, tutaweza kuleta mabadiliko katika mujtama. Tutoa shukurani wallahi kwa juhudi zilizofanywa na Sheikh Muhammad na wengine, kwamba sasa hivi ile kibokoni mkisikiliza nyinyi kwamba hata mtu kutembea anaogopa sijui na nini. Alhamdulillah, Sheikh, vijana wote sasa wamekuwa wanaitumikia jamii yao na mujtamaa wao. Kwa hivyo jazakumullah khaira jami'an, inshallah tutarajia yani kwamba mashruu hii iwe ni wenye kuendelea. Mwito huu tutatoa kwa wote wote wasikilizaji wetu walio katika dunia nzima kwamba tunahitaji kushirikiana sote kwa lengo kama hili. Shukrani za dhati tena kwa mara nyingine Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, jazakumullah khair wa barakallahu fikum.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qur'ani na sunna za
Mimi kwa majina naitwa Ali Fahmi almaruf Ali Boy, ni mkazi wa Old Town. Alhamdulillah, tulipotokea na lockdown hii tulijitahidi na sisi tusikae idle, kwa sababu akili ambazo hazifanyi kazi ndo hapo hufanya kama alivyosema ustadhi, tutaingilia mambo ya mabangi, mambo ya mavisu labda. Mwenyezi Mungu atuepushie na awepushie na vijana wengine, tushikamane pamoja, tuendelee kufanya kazi zetu za halali hizi, tujipatie riziki ya halali, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulia taufik na baraka ndani yake.
Dini ilokuja kuleta amani, Kuwafunza waja wawe na iman, dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia wangie peponi, na akhera pia wangie peponi.